Habari. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Ajira na Kazi imetangaza itapitia upya mikataba ya kazi ya madereva wa mabasi ya mikoani, huku wakitambulika kwa mfumo wa kielektroniki sanjari na kusimamia mazingira bora ya wafanyakazi wa kada hiyo, ikiwa ni sehemu ya kujibu kilio cha madereva na kuchangia kuwepo kwa mgomo. Naibu Waziri wa Kazi na Ajira Dr. Milton Makongoro Mahanga ametoa kauli hiyo wakati akiongoza mkutano huo uliowaleta pamoja wawakilishi kutoka Wizara ya Fedha, Wizara ya Uchukuzi na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na viongozi wa vyama vya madereva hapa nchini. Tupate taarifa kamili.
Kikao kilichelewa kuanza kwa saa 2 kutokana na uwepo wa watu wasiohusika kuhudhuria na hivyo uwepo wa taharuki na ghasia za hapa na pale, huku kubwa lililokuwa likielezwa ni uwepo wa wahusika pekee. Mwenyekiti wa chama cha kutetea abiria cha KUA Modest Mfilinge akajitokeza na kusema kikao hicho kitakuwa batili iwapo hawatashirikishwa kwa ajili ya kutetea abiria ambao ndio wahanga wakubwa wa ajali.
Kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Sasa hapa inaonekana kwamba kinachoendelea, hata hizo haki za madereva sidhani kama zitatekelezeka. Sasa wengine wameruhusiwa, wengine wametolewa. Sasa mikataba ile itakuwa pengine feki, sababu hapa mwananchi wa kawaida ambaye ni abiria hayupo anayewakilishwa. Japo sisi ndio tuna wadau wakubwa, tunakata tiketi na ndio wanaokufa. Lengo letu ni kupunguza ajali barabarani.
Wahusika wakarejea ukumbini, ndipo naibu waziri Daktari Makongoro Mahanga akatumia nafasi hii kutoa tamko kuhusiana na kero zilizokuwa zinawakabili madereva.
Mikataba ya ajira, hatua ambazo serikali itachukua kuondoa mapungufu yale mliolalamikia, kwanza ni kupitia upya mikataba ya ajira ya madereva wa magari ili kuhakikisha mambo yote muhimu kwa mujibu wa sheria yanazingatiwa kwenye mikataba. Maeneo muhimu kwenye mikataba hii ya ajira ni mishahara, malipo ya saa za ziada, likizo na michango ya hifadhi ya jamii na mingineyo kulingana na sheria za kazi zilizopo. Kuhusu mafunzo ya madereva. Sasa tangazo hili lilitolewa kwa kuzingatia umuhimu wa mafunzo kazini kwa wafanyakazi. Na ile ilifanyiki kwa sekta ya madereva tu. Hata sisi hapa kila baada ya muda fulani wafanyakazi wa serikali na hata kwenye mashirika.
Tamko hilo likaonekana kupingwa na viongozi wa madereva, hivyo akaamua kuweka bayana hoja zao ili wapate ufafanuzi.
Lengo letu lilikuwa si kwamba tulikataa kwenda kusoma, lakini mikataba haikuwa bora. Kama tunaweza kufukuziwa barabarani, vipi utakapopata nafasi ya kwenda kusoma? Je, utaikuta ajira yako ipo? Hili ndio lilikuwa tatizo letu kubwa. Lakini lingine tukasema, wakati unataka kwenda kusoma, kama 2011 tulienda kusoma kwa kuuza aseti zetu za ndani, na hapa haikuainisha kwamba mlipaji atakuwa nani. Wewe ulienda kusoma kwa kusimamiwa na serikali.
Leseni inaisha kesho, huyu mtu hawezi kupata leseni mpaka akasome. Lakini huku mkataba wake ni mchakato wa muda mrefu. Hapo nilikuwa nataka ufafanuzi kidogo.
Wawakilishi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Wizara ya Uchukuzi wakaanza kutoa ufafanuzi juu ya kinacholalamikiwa.
Kwa hiyo kwa mwaka huu kama mlivyosema kwamba wengine leseni zinaisha kesho, kesho kutwa, si rahisi au niseme kwamba sheria hiyo au kanuni hizo hazijaanza kutumika. Huenda kama mitaala itakamilika mapema, lakini mtashirikishwa labda kuanzia Julai mwaka 2016. Mafunzo ya refresher course huwa yanalipwa na mwajiri. Tukasema kwamba mafunzo hayo yasichukue zaidi ya wiki moja.
Zingatia mkataba. Mkataba lazima uwe na vigezo vya msingi ambavyo sasa tukisema kama mtu anatakiwa kwenda kusomeshwa zinaonekana kabisa kwenye mkataba, fedha hizi zitatolewa na mtu fulani. So process ambayo either tutafute mtaalamu mwelekezi tunao ambaye atatufanyia kazi yote kukusanya, kuangalia wenzetu wanafanyaje, and then tunakuja kutoa mapendekezo.
Angetile Samson ni msimamizi wa kamati ya